والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Asubuhi nyingine ya kujipa motisha na kujisukuma ili tufike na tufikie yale malengo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea katika maisha yetu. Hakika mwanadamu kuweza kufaulu katika hii dunia na kufaulu kesho akhira, ni lazima aishi maisha ambayo yana malengo, na kama wanavyosema kila siku kwamba saikolojia ya mwanadamu ina nguvu zaidi kuliko biolojia yake, yaani yale ambayo anayaweka akilini yanamsukuma zaidi kuliko yale yanayopatikana katika kiwiliwili chake. Kiwiliwili chetu kinasukumwa na fikra zetu. Kwa hivyo fikra na saikolojia ya Muislamu yatakikana iwe saikolojia ya kupata kabla hujapatwa, kupata kabla hujapatwa, yaani patiliza umri wako kabla hujakufa, patiliza afya yako kabla hujakuwa mgonjwa, patiliza uchumi wako kabla hujafilisika, patiliza ujana wako kabla hujazeeka, patiliza pumzi zako kabla hazijamalizika. Yaani ni saikolojia ambayo yataka mimi na wewe tuwe watu ambao tunachukua advantage ya zile neema Allah alizotupa ili tuzidi kuvutia au kuvuta neema kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saikolojia ya Muislamu yatakikana iwe ni saikolojia ya kusalimika, yaani kila unapoishi uwe na matarajio ya kupata salama katika maisha yako, usalimike na kila ovu ili ibada zako zikamilike, usalimike na shari za kila aina na fitna za kila aina, ili uweze kuishi maisha ambayo yana usalama. Saikolojia ya Muislamu yatakikana iwe saikolojia ya yakini, yani asikubali moyo wake kuingia tashwishi ya hofu na baadaye ajisikie kwamba yeye hana uwezo wa kutekeleza wajibu wake ili kusudi kupata radhi za Mola wake. Kila analolifanya Muislamu yatakikana liwe limejengwa katika msingi wa yakini, kwamba wewe haujaribu kufanya unalolifanya, unalifanya ukiamini kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atayakubali yale unayoyafanya. Saikolojia ya Muislamu yatakikana iwe imejengwa katika taratibu za malengo ya kila siku, malengo ya kila wiki, malengo ya kila mwezi, ya kila mwaka, na lengo kubwa la maisha. Na lengo kubwa la maisha ni lengo la kwamba silsila yako itajengwa katika manhaji ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa duniani, na baadaye Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa zawadi ya kuingia peponi. Hiyo expectation ni lazima kila mmoja wetu awe nayo, kwa sababu mwanadamu anajenga maisha yake kwa kutumia E tatu. E tatu. E ya kwanza, mwanadamu anajenga maisha yake kwa E ya expectation, kwamba hata hali iwe namna gani, lakini you should expect kwamba mambo yako, maisha yako, mwisho wako utakuwa mzuri, kwa sababu ukiwa na expectations utajisukuma kutimiza zile expectation. Hii ya pili ni hii ya experimentation, kwamba ujaribu kila unavyoweza, kila linalowezekana, ili kusudi utambue ni lipi lenye maana. Experience kila siku Ndiye mwalimu mzuri zaidi kuliko mwalimu mwingine yoyote, kwa sababu kutokamana na experience za maisha yetu tunajifunza jinsi ya kurekebisha, kutengeneza na kukuza maisha yetu. Ukiwa ni mtu ambaye umejikunja katika kukuni yako, basi utapata exposure ya kujua ni yapi yenye neema na ni yapi yaweza kukurudisha nyuma. Lakini ukiwa ni mtu ambaye una experiment na kutake risks katika maisha, ndio unakuwa na uwezo wa kuchanganua kipi kizuri kwako na kipi kibaya kwako. Ndugu zangu, E ya tatu inayojenga maisha yetu ni E ya encouragement, kutafuta sababu za kukuwezesha wewe usukumane na maisha yako, kwa sababu maisha yataka msukumo. Huwezi tu ukakaa chini ama ukalala kitandani alafu ukafikiria maisha yatajitengeneza yayo yenyewe. Haiwezekani. Maisha yanatengenezwa kwa juhudi na amal, sio kwa nia peke yake, kwa amal, kwa matendo unayoyafanya kila siku. Kwa hivyo inakuwa vyema mwanadamu anapoamua na anapofanya uamuzi afikirie hizi E tatu: E ya expectation, E ya experimentation na E ya encouragement, kwamba unaishi kwa kutizamia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala angakupa dhiki leo, hilo ni funzo kwako ili kesho maisha yawe mepesi. Unahangaika kila upande, unajaribu kila jambo, lakini siku moja Mwenyezi Mungu atakupa sauti yako. Na sauti si maneno yanayotoka mdomoni. Sauti ni maneno Allah subhanahu wa ta'ala anayoingiza mwako moyoni, kwamba ile the whisper of Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba anakueleza, anakupa inspiration, anakupa mwongozo wa kipi ni kizuri kwako na kipi ni kibaya kwako. Alafu hii ya tatu, encouragement, kwamba kila siku utakuwa unajipa moyo. Kila mwanadamu anataka msukumo wa aina fulani ili kusudi awe atapata nguvu ya kutengeneza na kufanya hapa duniani mambo ya thamani, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kesho akhira awe atamuingiza peponi. Saikolojia yetu kama Waislamu ni saikolojia ya kuongoka, yaani Muislamu ataka awe na imani kwamba hata akiteleza akianguka, ana uwezo wa kunyanyuka, ana uwezo wa kuinuka. Hakuna anayeweza kukunyanyua ikiwa wewe mwenyewe hutaki kujinyanyua. Kwa hivyo kule kuongoka kunatokamana na wewe kujua sasa mambo yangu yameharibika, kuna lazima ya mimi kutafuta mwongozo mpya kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. My brothers, my sisters who are watching us, kuanguka, kila mtu anaanguka, na hiyo si shida, that is part of life. Lakini shida ni wewe umeanguka alafu ukakataa kuinuka, umejiona umezama katika dimbwi la makosa, lakini unakataa kujiosha. Sasa hapo kuna tatizo. Lakini ikiwa umechafuka katika maisha yako na ukajiona kwamba wewe umechafuka na sasa unanuka, ukaamua kwamba utajikosha ili urudi tena katika ile hali ya safi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo alikuumba wewe kama mwanadamu. Kullu maulud yuladu ala alfitra, kila mtoto akizaliwa anazaliwa na usafi, usafi wa fikra, usafi wa hisia, usafi wa kiwiliwili, usafi wa moyo, usafi wa kila aina. Kila mtoto akizaliwa anakuwa kama bafuta, anachafuka kutokamana na malezi na mazingira anayokulia. Sasa ikiwa wewe umejihisi kwamba umechafuka, basi tafuta maji ujioshe.
Ili upate kusafika na uishi maisha ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka. Saikolojia ya Muislamu ni saikolojia ambayo yataka Muislamu akiwa atapoteza kila kitu, atapoteza kila kitu. You can lose everything in your life, but make sure you don't lose your iman. You can lose money, you can lose friends, you can lose anything, business, but make sure you don't lose your faith. Hakikisha hupotezi imani yako, kwa sababu pindi ukiipoteza imani yako, hapo ndio umepoteza maisha yako. Mwanadamu anatakikana aishike kamba ya imani kwa nguvu zake zote, aweze kupita kila wimbi linalokuja kumnyang'anya ile imani, kila kimbunga kinachokuja kumsukuma atoke katika ile imani, kila fitna inayokuja kumwangusha katika ile imani, awe na nguvu kusudi ile imani yake ikite katika maisha yake. Hata uwe maskini, hata uwe hohehahe wa aina gani, hata ukose mwelekeo, hata mambo ya kushinde nguvu, hata maji ya kushinde kimo, lakini ukiwa na imani yako itakupa nguvu, energy ya kutosha, na siku moja utavuka bahari mbaya, upate kisiwa cha kukupa himaya na ufuo wa kuokoka katika maisha yako. Lakini ukisha kuipoteza imani, hapo ndio utapata shida hapa duniani na kesho akhera, adhabu subhanallah, ambazo ni gharama kubwa katika maisha ya mwanadamu zitakuzunguka katika kila upande. Ndugu zangu, saikolojia ya Muislamu ni saikolojia ya kuamini kwamba haya maisha yetu ni maisha ya amana kutoka katika Mola wetu, kutoka kwa Mola wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatukujiumba sisi wenyewe, tumeumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Roho yetu ni amana, ni lazima tuitizame vizuri ili tusiwe sababu ya roho zetu kuadhibiwa, na tumepewa na Mwenyezi Mungu zikiwa katika hali ya usalama. Ukiishi ukiamini kwamba wewe una responsibility ya kuilinda nafsi yako isiwe nafsi iliyochafuka, basi utaweza kuilea nafsi hiyo na mwishowe itaepukana na kila adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukiwa hujali nafsi yako iko katika kiwango gani, ni nafsi lawama, ni nafsi amara bisu, ama ni nafsi mutmain, nafsi iliyosalimika. Nani anasalimisha nafsi? Wewe na vitendo vyako ndio aidha utaangamiza nafsi yako ama utaiokoa nafsi yako kutokamana na moto mkali wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukiwa na saikolojia kama hiyo, basi itakuwa rahisi sisi kuishi maisha yenye hasana katika hii dunia na kwenye hasana kesho akhera. Na mambo ambayo yanaweza kukusaidia kuwa na saikolojia kama hii ni sheria 10. Leo kwa sababu ya wakati tutaangalia sheria tatu za kisaikolojia zinazomwezesha mwanadamu kuweza kuwa na saikolojia, Muislamu kuwa na saikolojia yenye faida, maendeleo na usalama wa maisha ya dunia na kesho akhera. Saikolojia ambayo itajenga himaya ya furaha katika moyo wako na himaya ya maendeleo katika vitendo vyako na himaya ya mapumziko katika hatima yako. Sheria hizi ni sheria gani? Sheria ya kwanza, hizi sheria ni 15. Tutachukua tatu tatu mpaka tuzimalize. Ya kwanza wanaita katika psychology the great law, yani sheria ya kilele. Sheria ya kilele inasema what goes around comes around, kile unachowafanyia wengine na wewe ujitayarishe utafanyiwa. Kila unachokifanya katika maisha yako Kuwafanyia watu wengine ni deni, siku moja utalilipa. Ukimdhulumu mtu ni deni, siku moja utalipa hiyo dhulma mara dufu kuliko vile ulivyomfanyia mtu. Ukimtilia mtu fitna katika maisha yake ni deni, na wewe utalilipa siku moja. Tena fitna yako itakuwa kubwa kuliko ile uliyomtilia yule mwenzako. Ukimkashifu mtu kwa kumsingizia mambo ya uongo, deni, siku moja utalipa, na utalipa katika hali kubwa zaidi kuliko vile ulivyomfanyia yule mwenzako. Hii inaitwa the great law katika saikolojia, yaani ni sheria ya kilele ya juu. Ukumbuke kwamba vile unavyoishi na watu wengine, kama ni kwa ubaya, ubaya ule una bounce back, unakuja kwako, unarudi kwako, na ukirudi kwako utakuwa mbaya, utakuwa ubaya zaidi. Unayomfanyia jirani yako kimakruhu, basi ukumbuke hiyo ni investment katika maisha yako. Matokeo yake utayaona utakapoishi kwako. Ikiwa unadhulumu na unakimbia majukumu yako ya kulea watoto wako vizuri, ya kuiangalia ndoa yako vizuri, deni hilo siku moja utalilipa. Kwa hivyo kuwa mwangalifu na yale unayoyafanya, hususan unayowafanyia watu wengine, kwa sababu reflection inakuja kwako na baadaye inakuharibia wewe amali zako. Kuna watu watafanya ibada nyingi sana katika hii dunia, nyingi nyingi kabisa, lakini kesho wakati wa hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala watakuwa muflis, kwa sababu amali zao zote zitatumiwa kulipa yale maovu waliowafanyia watu wengine. Na wakitahamaki akaunti yao ya amali imekuwa na negative, wanadaiwa haswa, kwa sababu siku hiyo utakuwa huwezi kulipa kwa pesa, hamna pesa. Thamani iliyoko siku hiyo ni zile amali zako ulizofanya hapa duniani. Kwa hivyo zinachukuliwa zote, zinapewa watu wengine, deni la mtu mwingine, tusi ulilomtukana mtu mwingine, dhulma uliyomfanyia mtu mwingine, makuruhu uliyomfanyia mtu mwingine. This is a great law, inaitwa great law, kwamba sheria ya kilele, unalomfanyia mwingine basi umejiwekea wewe, utalilipa kesho, upende usipende. Ndugu zangu, sheria ya pili ni sheria ya creation, ya maumbile, the law of creation. Sheria hii inasema maisha si accident, maisha si accident. Wacha kujilaumu na kulaumu wengine, maisha yako yakenda kombo. Hayakwenda kombo kwa accident, yameenda kombo kwa matendo unayoyafanya kila siku. Ukijifanya mtu wa kupuza puza na kufanya mambo mabaya madogo madogo, ukifikiria ni madogo, yale madogo siku moja yanakuwa makubwa na baadaye yana create maisha yako yatakuwa ni maisha ya aina gani? Ndugu zangu, saikolojia inasema kila mmoja wetu is self-made. We are all self-made. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala anatia taufiki yake. Kwa hivyo unavyofanya, unavyojifanyia, unavyojitendea, huo ndio mkusanyiko baadaye unatoa mwelekeo wa wewe ni mtu wa aina gani. Law of creation. Jitahidi, fanya juhudi, uhakikishe kwamba maisha yako unayapanga vizuri, kama vile fundi anavyopanga matofali ili ukuta uwe sawa, unyoke. Na wewe panga matofali ya amali zako ili maisha yako yanyoke. Lakini ukiwa hujali, mara weka jiwe kubwa, mara jiwe dogo, mara jiwe lililochongeka vizuri, mara lililochongeka vibaya, mara jiwe jeupe, mara jiwe jeusi, we imagine ukuta wako utaonekana sampuli gani? Sasa the law of creation is the law of design, kwamba maisha, and I'm repeating this emphatically, I am repeating this, life is not an accident, life is a design. We mwenyewe ndiye una create hiyo design, unakuwa architect, mchoraji wa maisha yako mwenyewe, unakuwa engineer, mtendaji wa maisha yako mwenyewe, unakuwa mtathmini Wa maisha yako mwenyewe, kujua lau yanakwenda vizuri ama yanakwenda vibaya. Kuwa na tahadhari kwamba mikono yako ndiyo yana responsibility ya kukutengezea maisha yako ama kukuharibia maisha yako. With our minds we build our lives and with our minds we destroy our life. Be careful kinachoingia katika akili yako, kitachafua moyo wako kama ni kibaya, na kitakutuma kufanya vitendo vibaya, na mwishowe unakosa haya na maisha yanakuwa mabaya. Ndugu zangu, ya tatu ambayo itakuwa ya mwisho kwa leo is the law of humility. Humility. Mwanadamu lao atajifikiria anatoka wapi na anakwenda wapi. Ya Allah subhanahu azza wa jalla, utakuwa na ukarimu wa hali ya juu sana na ikhtiramu ya hali ya juu sana. Utakuwa mtu ambaye unajisalimisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa digrii kubwa sana. Utakuwa ni mtu ambaye unanyenyekea kila wakati, kwa sababu wewe umetokamana na maji machafu. Wewe unakula chakula kinachotoka mahali pachafu, na kesho ukifa utazikwa chini ardhi, ni mahali pachafu, pana wadudu. Sasa wewe mtu unakuwa na kibri cha aina gani? Kibri kipi wewe? Kibri gani wewe unafikiri? Kila unachokula, fikiria kila kitu tunachokifanya chanzo chake ni mahali pachafu. Fikiria kila kitu. Chakula chetu kinatoka kwenye ardhi, mabuu, manini, mara nyingine watia manyua ile ya ng'ombe, wanatia mara nyingine hata wanatumia sewage kufanya vegetables ziwe nzuri, chafu chafu tu. Wafikiria pale mtoto anatoka maji ya baba, maji ya mama, under normal circumstances. Na baadaye ukifa pale kwenye wadudu pale kwenye ardhi pale pale ambapo wewe mwenyewe unajua hutaweza kukaa ukiwa hai, basi hapo ndio unawekwa ili kusudi kukutoa ile ego kwamba ewe mwanadamu, fikiria, fikiria, tafakar, fadhakir, kwa sababu kufikiri kuna kusaidia wewe kama mu'min ili uwe na umakini katika unayoyafanya, yasije yakakupa element ya kibri, na kibri ndiyo moja ya dhambi Allah subhanahu wa ta'ala hataisamehe. Na ndiyo maana baina ya Adam na Iblisi dhambi zao zilikuwa tofauti. Ya Iblisi ilitokamana na kibri, mimi siwezi kumsujudia mwanadamu huyu, ametokamana na udongo, mimi nimetokamana na moto. Lakini Adam ni maumbile ya kibinadamu, kullu ibn adam khata, ni udhaifu wa kibinadamu. Kwa hivyo hata kama ukiwa unafanya makosa, usifanye makosa kwa kutumia kibri. Hata ukiteleza teleza tu, kwa sababu wanadamu khuliqal insanu dhaifa, mwanadamu ameumbwa na udhaifu, na mara nyingine unaweza kuteleza, lakini usiteleze kwa sababu wewe wafikiri una pesa nyingi sana, kwa sababu unajua wakubwa wote sana, una pawa nyingi sana, ama una maguvu maguvu sana ya kimwili. Subhanallah azza wa jalla, waman nuammiruhu nunakisuhu. Kila mkiishi mkiendelea kuishi, mnawanyang'anya zile nguvu zenu mpaka mnakuwa watu wazima, mnarudi tena utotoni. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mara nyingine unajiangalia kwenye kioo, hauamini kwamba ulikuwa mtoto barobaro na maguvu yako. Hivi sasa hata kusimama inakuwa kwa sumile, huwezi kusimama vile ulivyokuwa ukisimama utotoni. Kwa mwanadamu hafai kuvaa koti la kibri. Hilo ni koti la Allah subhanahu wa ta'ala, halitufai mimi na wewe. Leo ndugu zangu, tumeangalia sheria tatu. Sheria ya kwanza, sheria ya kilele, the great law. Sheria ya pili, the law of creation, maisha si accident. Sheria ya tatu, law of humility, kuwa na ukarimu mbele ya watu wengine, kuwa na ihtiramu mbele ya watu wengine, kuwa na unyenyekevu mbele ya watu wengine, kuwa na unyenyekevu katika maisha yako. Kumbuka ubinadamu wako kila wakati. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa dhillu shirki wal mushrikin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat wal ahya minhum wal amwat.
Innaka anta karibu mujibu da'awat ya kadhi alhajat ya kadhi muhammat. Allahumma as'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbalan. Allahumma as'aluka alhuda wattaqa wal afafa wal ghina birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al mursalin walhamdulillahi.